Karibisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo ni Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi, au tungeita Jumapili ya kwanza ya Noeli. Hapo kanisa huadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Ni Jumapili ambayo kanisa huadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Tunapoadhimisha sikukuu ya familia takatifu Jumapili hii, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 15 na mstari wa 19 hadi wa 23. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, "Amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapowaambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto." Hivyo Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie, nilimuita mwanangu kutoka Misri. Baada ya kifo cha Herode, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto kule Misri, akamwambia, "Amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, urudi tena katika nchi ya Israeli, maana wale waliotaka kumuua mtoto huyo wamekwisha kufa." Basi Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akarejea katika nchi ya Israeli, mia katika mji wa Nazareti. Wapendwa katika Kristo, leo ni sikukuu ya familia takatifu. Kwa namna moja au nyingine ni sikukuu ya familia zetu zote. Kila mwenye familia leo ni sikukuu yako. Jitahidi basi katika Jumapili hii uiombee familia yako. Omba neema, omba baraka, omba amani, omba upendo na omba mafanikio. Mafanikio haya ni ya mwisho kabisa kuomba katika mlolongo wa vitu ambavyo ni muhimu katika familia. Watu wengine huwa wanakosea, tunaanza kuomba mafanikio ili hali nyumbani hakuna amani, hakuna upendo, hakuna maelewano, hakuna mshikamano na kadhalika. Kwa hiyo jamani, katika Jumapili hii tuichukulie kama fursa ya kuziombea familia zetu. Kila mmoja aiombee familia yake, na kama nilivyosema, uanze na zile tunu ambazo ni za msingi, ambazo zinaupa muhimili wa familia msingi imara, yani upendo, mshikamano, amani, furaha, maelewano, alafu basi baadaye mafanikio. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ambayo tumeisoma ya hii familia takatifu inatufanya tufikirie vizuri. Tunapoishi sisi tunatamani kwamba familia yetu iwe familia ya mfano, iwe familia iliyokamilika, isiyokuwa na shida, isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na mambo ya walakini. Ukweli tu ni kwamba katika Jumapili hii Mtakatifu Mathayo anatufikirisha kidogo. Unapotaka familia yako iwe takatifu, lazima ipitie magumu. Familia yako iwe takatifu, lazima iwe na changamoto. Changamoto hasa za kibinadamu. Hayo ndio yanayomtakatifuza mtu, hayo ndio yanayomsafisha mtu na kuwa mtakatifu, yanayosafisha familia na kuwa familia takatifu. Kwa tunaposhirikia familia takatifu, tunaalikwa tuimulike familia yetu kwa kioo cha familia ya Yosefu, Maria na Yesu. Ilikuwa familia aina gani? Tunafahamu kwamba hata Maria kupata ujauzito kwa Roho, kwa njia ya Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, halikuwa swala rahisi kwa Yosefu. Kwa hiyo akakubali baada ya kuwa malaika amemtokea na kumwambia mkubali Maria kama mkeo, kwa sababu mimba aliyobeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Najiuliza, ni wababa wangapi leo wangeweza kukubali masuala kama hayo, kwamba anaambiwa mke wako atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo mchukue tu kama mke wako, usimwache kwa sababu ya kuwa na ujauzito wa mtu mwingine na kadhalika. Wangapi wangaliweza? Baba zetu wa leo wangapi wangaliweza? Wengi wanapendelea wasijue kwamba ni ya nani, hata kama ni ya kusingiziwa, lakini wasijue kwamba ujauzito wa mke wangu nimesababishwa na mtu mwingine. Kwa na maana kwamba sio rahisi sana kuyakubali mambo haya mazito ya kibinadamu. Ni mambo mazito ya kibinadamu ambayo unayakubali tu kwa sadaka, na Yosefu anakubali kupokea hii sadaka akitambua umuhimu wa ujio wa Yesu Kristo katika ulimwengu huu Kumkomboa mwanadamu. Kwa anakubali huu mradi, japokuwa alipata huu mwanga wa kukubali huu mradi kwenye ndoto. Wazazi wetu sijui walipata mwanga wapi, lakini kwa namna ya pekee najua kabisa lingalitokea jambo kama hili ingekuwa ni mwanzo pia wa kuvunjika kwa familia. Ndio mara nyingi inakuwa nasema kwamba wanaume wengi wanasema ni bora nisifahamu muhusika wa ujauzito ili niendelee tu mbele na maisha. Lakini Yosefu alijua kwamba sio yake, lakini baada ya kupatiwa mwanga kwa njia ya malaika anaamua kupokea huu mradi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuanzia mwanzo tu familia sasa inakuwa sio familia kamilifu kama sisi tunavyofikiria. Maanake mume na mke pamoja alafu wanapata mtoto. No, hawa ni mume na mke ambao mtoto ni wa kambo. Mtoto kwa Yosefu ni mtoto wa kambo, sio mtoto wa, sio wa damu yake, sio hajatoka kwenye viunga vyake. Kwa hiyo tayari familia imeanza kujengeka katika huu msingi kwamba kuna mtoto lakini ambaye baba yake sio yule baba ambaye amemuoa Maria. Mbali na hayo, Yosefu anapokea haya majukumu baada ya kupata mwanga kutoka kwa malaika, anaamua kuyabeba haya majukumu na kusonga mbele na mradi wa Mungu wa kumleta mkombozi duniani. Sasa ameshakubali hii changamoto ya kwanza ya kulipokea hilo, japokuwa linauma, amelipokea, lakini bado alitoshi, yanakuja tena mengine, changamoto nyingine. Ndio tunasimuliwa changamoto ya misa usiku. Kama mlikuwepo wakati wa misa usiku, wakati wa kuzaliwa mtoto unafika, hakuna sehemu katika nyumba ya wageni ambayo inaweza kumsitiri Bikira Maria apate mtoto wake katika hali ya usitiri, na hivyo anaenda kwenye zizi la ng'ombe au zizi la wanyama, na pale anajifungua mtoto wake. Hiyo pia ilikuwa changamoto kwa Yosefu kuona sasa Mungu anaandaa mradi mkubwa kama huu, na pia mbona mambo mengine yanakuwa magumu. Sasa mtoto kama huyu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu anabidi azaliwe kwenye sehemu maskini hivi. Ilikuwa ni changamoto pia. Angekuwa ni baba mwingine wale wangeanza kusema Mungu unanichezea, kwa sababu mimi nishakubali kubeba haya majukumu, kwa nini usinirahisishie pia mazingira ambapo atazaliwa huyu mtoto, kwa sababu hata kuwa mtoto wa kawaida kama alivyokuwa ameshasema malaika, atakuwa ni mtoto wa Mungu. Mazingira, mbona mimi nakuwa napata changamoto ya kuandaa mahali ambapo atazaliwa? Lakini pia Yosefu hilo analikubali, analipokea kwa moyo. Anazaliwa katika mazingira magumu na duni, lakini basi walau mradi unasonga mbele. Haitoshi, baada ya kuwa amezaliwa mkombozi, tunaambiwa Herode alikuwa anataka kumuua kwa sababu ya hofu, kwa sababu huyu aliyezaliwa alikuwa anasemekana kwamba atakuja kuwa mfalme na atakuja kuwaokoa wale Wayahudi kutoka katika utumwa. Lakini sasa kwa sababu Herode hakuelewa ni utumwa wa aina gani, alifikiri ni utumwa wa kawaida. Kwa hiyo manake Yesu huyu mtoto aliyezaliwa anakuja kufanya mageuzi ya kisiasa, badala yake hayakuwa mageuzi ya kisiasa, yalikuwa ni mageuzi ya kiroho. Lakini tunaona sasa anataka kumuua huyu mtoto, na aliagiza wauawe watoto wote wa kiume wa kwanza waliozaliwa. Hii ni changamoto nyingine ambayo Mtakatifu Yosefu anaipokea baada ya kuwa ameshapata ile ya kwanza, lakini anapata ile ya pili na anapata tena ya tatu. Sasa ya tatu inakuwa inaomba bwana, mchukue mtoto wako muondoke mwende Misri. Misri jamani ni Afrika. Kwa hiyo nashukuru pia kwamba katika tafakari ya leo napenda kujua kwamba hata mkombozi wetu baada ya kuzaliwa kutoka katika nchi yake, nchi ya kwanza aliyoenda ilikuwa ni nchi ya bara la Afrika. Kwa hiyo tuseme kwamba japokuwa hatukuwa tufahamu vizuri mambo haya, lakini Yesu Kristo aliitembelea Afrika akiwa mdogo kabisa, mwanzoni kabisa wa maisha yake. Tena Afrika ilimuokoa. Kukimbilia kwake Afrika aliokolewa. Maana angeuawa na huyu Herode. Kwa hiyo Afrika ilikuwa kama sehemu ambayo ni kimbilio ambapo walienda kwa ajili ya kuyaokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sisi wa Afrika kuona kwamba mkombozi baada ya kuwa amezaliwa huku, ili kuyalinda na kuyaokoa maisha yake, ilibidi wakimbilie Misri, na Misri ilimkaribisha. Afrika kama tunavyofahamu, tuna huo moyo wa kukaribisha watu, tunawakaribisha, tunawapokea, hatuwafukuzi, hatuwakimbizi. Ni tofauti sana na mabara mengine ambapo kuna sheria nyingi sana. Mtu akija mgeni, mambo yasipokuwa mazuri wanamfukuza, wanateswa, anaitwa mkimbizi, anaitwa mvamizi, anaitwa nini. Lakini Afrika wala tumejaliwa wala hiyo tuseme Huo moyo, hiyo roho ya kukaribisha. Kwa tunakaribisha hata kwenye familia zetu, akija mgeni mnamkaribisha, mnampokea, hamtengi. Kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa, kwenye wilaya, kwenye tuna ile roho ya kukaribisha. Basi katika ile roho ya kukaribisha, Afrika ilimkaribisha Yesu ili kumlinda na huu uovu wa Herode. Lakini hiyo ilikuwa pia ni changamoto kwa sababu Mtakatifu Yosefu anapata hii habari ya kuondoka katika nchi yake kuwa mkimbizi Misri, kutoka kwa malaika. Malaika anamwambia, bwana, mchukue mtoto na mama yake muende Misri, mkae huko mpaka nitakapowaambia mambo yameshakuwa shwari. Na kweli wanakaa Misri mpaka walipoambia mambo yamekuwa shwari, ndio wanarudi na kujiweka makao yao Nazareti. Lakini hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwenda kwenye nchi ambayo huijui, una mtoto mchanga, inabidi kwenda kuanza maisha pale na kadhalika. Lakini Yosefu alikubali, alipokea hata hii changamoto, yeye na Maria pamoja wakashirikiana, wakafanya maagizo ya malaika. Changamoto alizopata Maria mnazifahamu, kupata ujauzito, kukubali swala kwamba apate ujauzito na mume wake ndio hivyo, mnafahamu hizo changamoto zote. Kwa hiyo ni familia ambayo imepitia magumu mengi na inakuwa takatifu kwa sababu imeweza kuyapita vizuri yale magumu ambayo yalikuwa kama mtihani katika maisha yao. Changamoto zile ambazo wamekumbana nazo, walikuwa wameshikamana kama mume na mke, Bikira Maria na Yosefu wameshikamana na kuzitatua kulingana na matakwa ya Mungu. Maelekezo walikuwa wanayapata kupitia ndoto, kupitia malaika, lakini pia nasema kwa sababu ya kushauriana na kushikamana vizuri waliweza kuzishinda changamoto zile, na ndio maana leo tunaita familia takatifu. Haiwi takatifu kwa sababu ya Yesu, inakuwa takatifu kwa sababu ya changamoto walizopitia na uwezo wao ya kuzishinda zile changamoto na kuzipatia ufumbuzi zile changamoto kwa pamoja. Baba na mama wameungana, mbali na makandokando yaliyokuwepo ya kutia wasiwasi na kutokujua walakini na hili na lile, lakini kuwa umeshikamana na pamoja wanatembea na huu mradi na wanaweza kuzishinda hizi changamoto kwa kupendana kwa dhati, lakini zaidi pia kusikiliza sauti ya Mungu ambayo inatoa wazo, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Turudi sasa katika familia zetu. Panapokosekana mshikamano kati ya baba na mama, kwa hiyo inakuwa pia kusikiliza sauti ya Mungu ambayo inatoa mawazo mbalimbali inakuwa haisikiki. Mungu anawapa wazo hili, jamani, mtoke hapa mlipo, hali ni mbaya ya maisha, labda mjaribu kujitahidi muhamie mji mwingine au mkoa mwingine, labda pale mtajipanga vizuri, maisha yatakuwa mazuri. Hamsikii. Wazazi hawasikii, au hao wanandoa hawasikii kwa sababu hawana mshikamano kati ya wawili, hawaelewani, na upendo wa dhati kati yao haupo. Kwa hiyo ikosekana upendo wa dhati, ikosekana kuelewana, ikosekana kusikilizana, ni vigumu hata kupokea ushauri unaotoka kwa Mungu kupitia malaika wake, ambao ushauri unaweza kutujia kupitia ndoto, unaweza kutujia kupitia ndugu, jamaa, marafiki, watu waliotuzunguka. Sema jamani, hapa mlipo mambo yanaona hayaendi vizuri, kwa nini msibadili mazingira? Mambo yanaweza yakawa mazuri huko kwingine mwendako. Kwa hiyo ni wito tunapoadhimisha sikukuu ya familia takatifu, wanandoa mjitahidi kwanza kupendana kwa dhati, mshikamane. Changamoto mnazopata kwenye maisha mzitatue kwa pamoja, lakini zaidi mwe wasikivu wa sauti ya Mungu ambayo inaweza ikawa inawapa mawazo, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, fanya kile. Kama mtatii mawazo ambayo Mungu anawapatia, ama kupitia neno lake mnapokuwa mnatafakari neno lake, au kwenye ndoto, au zaidi kupitia watu ambao wako karibu nanyi. Unaweza kupitia hata makasisi wenu, unaweza kupitia ndugu zenu, jamaa zenu, na kadhalika. Kwa hiyo mwe makini na mwe wasikivu wa mapendekezo yanayowajia kwenu ili kutatua changamoto yenu kutoka kwa watu waliowazunguka. Wakati mwingine ni sauti ya Mungu inawapa pendekezo ili muweze kuishinda ile changamoto. Mwe wasikivu. Lakini kuwa msikivu, tunapaswa pia kwanza kuwa tumeshikamana, kuwa watu ambao tunapendana kwa dhati, watu tunaoheshimiana, tunaoelewana, tunaokubaliana hata na mapungufu tulionayo. Tunapokuwa tumegawanyika katika familia, huyu kushoto, huyu kulia, huyu kuona kwamba ana pointi zaidi kuliko mwenzake, kunapokosekana haya maelewano, ni vigumu kusikia sauti ya Mungu ikitupa wazo au pendekezo la Na kuishinda changamoto iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika familia, hasa wale ambao ni muhimu, baba na mama, kuwa wasikivu. Lakini usikivu huo unakuja kutokana na upendo mlionao, maelewano mlionao, mshikamano mlionao, na zaidi mnavyoheshimiana. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kusikia sauti ya Mungu ambayo inaweza kuja kwa njia mbalimbali, kama nilivyosema, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya kutafakari neno la Mungu, au hata kwa njia ya ndugu jamaa na marafiki. Mnaweza mkapata wazo hilo la kuhata la kuondoka mazingira mlioko kwenda mazingira mengine ili kushinda changamoto ya umaskini, au labda kushinda changamoto ya magonjwa, labda kuishinda changamoto pia ya kutokuelewana na wale wanaowazunguka, majirani zenu na kadhalika, na mambo kem kem. Cha msingi ni kwamba kutokana na msingi unaojengeka katika familia wa mapendo, kuelewana, kushikamana, kuheshimiana na kadhalika, iwe ni rahisi kusikiliza sauti ya Mungu na mapendekezo unayowapa kila siku ili kuweza kuzishinda changamoto. Mungu wetu halali, Mungu wetu daima anatoa mapendekezo ya namna ya sisi tunaweza kushinda changamoto zinazotukabili katika maisha. Ndio maana amekuja kuishi pamoja nasi, kutuwezesha kufanya maamuzi sahihi yanapokuja yale mapendekezo yanayotusaidia sisi kushinda changamoto zinazokuja katika maisha yetu, katika familia zetu. Lingine, ndugu wa Kristo, Yesu Kristo mwenyewe katika hii familia. Sasa hapa tunakuja kwa upande wa watoto, tumeshamaliza na wazazi, sasa tuje kwa watoto. Yesu Kristo mwenyewe katika hii familia amekuja, amekuwa pia chanzo cha hizi changamoto. Kwa hiyo mtoto anaweza kawa kabla hajaja mtoto katika familia hajazaliwa, anaweza kawa maisha akawa kati ya wapendanao wawili, maisha ni mazuri kabisa, yana furaha na kadhalika, hamna kutangatanga. Ila mtoto tu anapozaliwa, hapo changamoto zinaanza kwa wazazi. Wanaanza kupata safari yao ya kujitakatifuza hapo, kwa sababu changamoto zinapokuja wanavyozipatia ufumbuzi ndivyo pia wanavyojipatia utakatifu, kwa sababu utakatifu wanakuwa wanaupata kwa maisha yao ya kila siku, wanavyopata zile changamoto, wanavyozitafutia ufumbuzi kwa pamoja, kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa maelewano, kwa kuheshimiana na kadhalika, wanakuwa wanajitakatifuza. Sasa huyu mtoto aliyekuja mara nyingi pia anaweza pia si mtoto kamili, anaweza kuwa ni mtoto mwenye shida, anaweza kuwa mtoto mkaidi, anaweza kuwa mtoto mtukutu, mtoto ambaye hasikilizi na kadhalika. Huyu mtoto pia anaweza kuwa ndio changamoto kubwa hata kwa wazazi. Wakati fulani Yesu Kristo alibaki kwenye hekalu akiwa na miaka 12, wazazi wake wanamtafuta siku tatu. Wanakuja kumkuta, wanamuuliza, mbona baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa siku tatu, tukihangaika, tukiteseka kutafuta. Na yeye anawapa majibu ambayo sio majibu rafiki sana. Anawaambia, kwani hamkujua ilinipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Haya ni maneno rahisi sana ukisikia hivi, lakini kwa Yosefu ilikuwa ni kama mkuki, ni kama vile kusema yeye paka kipindi hicho ameficha siri kwamba yeye ni baba wa mtoto, kumbe si baba mtoto. Alafu mtoto anasema tu mbele ya kadamnasi, kwani hamkufahamu nilipaswa kuwa kwa nyumba ya baba yangu? Ikiwa na maana kwamba anavujisha siri kwamba yeye sio mtoto wa Yosefu, yeye sio mtoto wa Yosefu. Kwa hiyo Yosefu alibidi ayaishi haya, aishi ugumu huu, aishi adha hii mbele ya kadamnasi. Mtoto anakuwa pia changamoto, lakini Yosefu alichukuliaje? Kumchapa kofi mwanae, wala kukasirika, wala kufanya nini, alipokea hata hayo. Njia ya utakatifu hiyo. Yosefu na Maria bila shaka walikuwa mstari wa mbele kumshauri Yesu baada ya miaka, akiwa na miaka 30, asiondoke nyumbani, asiende kuongea mabaya juu ya mamlaka zilizopo za kiserikali, za kidini, asiwakemee na kadhalika, kwa sababu ingeweza kumletea kifo. Wazazi wake bila shaka walimshauri mtoto wao asiongee mambo hayo, lakini alikuwa mkaidi, alitoka nyumbani na akaanza kuongea hayo, na mwisho wake ilikuwa wapi? Msalabani. Walimpokea tu akimesha kufa msalabani. Kwa hiyo ni swala tu la kujua tena pia mtoto amekuwa ni changamoto kubwa na anaweza kuwa changamoto kubwa sana kwa familia. Ili kuweza familia kuwa takatifu, inabidi sasa ijue namna ya kuzipokea changamoto hizo. Pokeeni changamoto hata mtoto ambaye haendani na vigezo ambavyo mmeviweka. Hamwezi jua labda ni matakwa ya Mungu, anatafuta njia ya kutimiza matakwa ya Mungu, na ili kutimiza matakwa ya Mungu pengine wakati mwingine inabidi akaidi mambo ambayo ni wazazi wanamwambia. Kwa hiyo mpokee pia ukaidi wa watoto ikiwa ni sehemu ya kujitakatifuza kama wazazi. Mimi nasema wakati mwingine mtoto akishakuwa mkubwa mwacheni apae, mmeshampa mbawa, mwacheni apae ili atafute sehemu ambayo atatumika vizuri kutimiza malengo aliyomleta hapa duniani. Wakati mwingine mtoto anakuwa anabidi aondoke nyumbani, aachane na wazazi ili aweze kukumbatia lile lengo lililomleta hapa duniani, ambao wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anajua kwamba nimekutuma duniani kwa ajili ya kufanya ABCD.
Wazazi wanabidi wawe na uwezo wa kumwacha mtoto aondoke, apae, ili akutane na hilo lengo, na anapokutana na hilo lengo mtoto anajisikia kwamba sasa anajisikia kama mkamilifu, kwa sababu hapa ndo napaswa kuwa, hapa ndo nakuwa msaada kwa watu, hapa ndo nafanya chochote ili dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Kwa hiyo wazazi, mna changamoto kama hiyo pia ya kuacha watoto waende sasa wajitegemee, waanze maisha wakifuata nyota ambayo inawamulika kwenye ile lengo ambayo ni matakwa ya Mungu. Hiyo pia ni changamoto ambayo sio rahisi sana kwa wazazi wengi. Huwa sio rahisi kumwacha mtoto achague maisha anayochagua, au kazi anayochagua au masomo anayotaka kuyasoma. Wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa familia. Zipokeeni kama mambo ambayo mnapaswa kupitia ili kuelekea utakatifu. Kwa hiyo familia kuwa takatifu lazima ipitie hizo changamoto. Ne? Changamoto za maisha ya kawaida, mahusiano, lakini changamoto pia za mtoto ambao mnaletewa, kwa sababu sio mtoto ambaye anaweza kukua kwa yeye kama mnavyotaka. Wakati mwingine anaweza kukua kama mnavyotaka, akifika mahali anaanza kufanya anavyotaka. Au tuseme basi anavyoangaziwa na Mungu wake na Roho Mtakatifu kwamba afanye lipi ili awe kiumbe mkamilifu, afanye lipi ili auelekee ukamilifu wa maisha yake hapa duniani, atimize vipi matakwa ya Mungu hapa duniani. Ni changamoto ndizo zinazoifanya familia kuwa takatifu. Najua familia zetu zote zina changamoto. Sidhani kama kuna familia ambayo haina changamoto. Kama ipo ambayo haina changamoto, basi hiyo ni ya pekee. Lakini najua kama ya Bikira Maria, Yosefu na Yesu ilikuwa na changamoto, za kwetu zitakuwa na changamoto maradufu zaidi. Ni jinsi gani kwamba hizi changamoto tutazipatia ufumbuzi kwa kusikiliza sauti ya Mungu ambayo inatuletea mapendekezo kupitia malaika wake, wale watu waliotuzunguka, kupitia tafakari ya neno lake na kadhalika. Kwa makini kusikiliza pendekezo la Mungu na kupatia ufumbuzi changamoto tulionayo. Tuwe wepesi kukubali pia ushauri tunaopewa, tusiwe wagumu. Tunapokuwa wagumu tunabaki tu pale pale, basi hata mradi ambao ni familia tunao inakuwa ni rahisi kuanguka mradi huo, au rahisi kudondoka, rahisi kutokuwa na mashiko. Kwa basi nimwombe Mungu azibariki familia zetu zote ili tuweze kuishi vyema kwa upendo wa dhati, kwa kuheshimiana, kwa kuelewana, zaidi kwa kusikiliza hiyo sauti ya Mungu ambayo inatupa mapendekezo namna ya kutatua shida zetu, kutatua changamoto zetu na hatimaye kuelekea utakatifu kama ilivyokuwa kwa familia takatifu. Mungu awabariki sana na watakia sikukuu njema ya familia takatifu, na tuziombee familia zetu hata katika uduni wake, basi ziendelee kutembea pamoja na Kristo aliyezaliwa ili basi tuweze kufikia huo utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.